Mama kaniambia miezi 6 kitambo nikiwa tumboni nilikuwa kama chembe cha damu. 9 ilipotimia tu nilitoka kimwana, ila sikuwa na ufahamu hata kidogo. Naambiwa tu nililia baada ya kuzaliwa, ila hakunipiga mzazi kwa kuwa maumivu yalikuwa yashampalia, ila alitabasamu nilipowekwa juu ya titi lake. Siku zote aliniangalia mama nisiumie nilipoanza kusimama na kunyosha miguu. Alinikomaza baba kwa kunipa wosia kuwa wanaume wakiwa hawafai kufuata mama jikoni. Shuleni nilianza chekechea, shule ya msingi, sekondari na chuo kikuu. Kunradhi kwa kufupisha historia yangu, ila cha msingi ni kuwa wanapitia sana changamoto wazazi kutulea, kutulisha, kutuvisha na kutupa makao, mbali na kushughulikia kimasomo na pia kwa matibabu. Ni jukumu letu tunapokuwa wakubwa kuwachunga na kuwalea wanapozeeka. Tusiwatupe wazazi, tusiwadharau hata awe kipofu chongo au mwenye upungufu fulani wa kimaumbile. Tuwaheshimu wazazi